Ukimuona kwa sura ya nje ni mtoto mdogo, lakini ana mipango mirefu ambayo mashekhe wa Burundi wanachanganyikiwa sana. Hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa sana, na ni mmoja miongoni mwa mashekhe. Alhamdulillah, ni hafidhul Quran. Burundi kama tulikuwa na mahafidhul Quran, ilikuwa ni Sheikh Khamis Khamis na Sheikh Abubakari Misigaro na Sheikh Shaabani Fodo, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Burundi nzima tuliishi hivyo, lakini alhamdulillah. Na hata pia alikwenda kuongeza masomo tena Saudia na akateremka na cheti. Na sio hivyo hivyo tu, ni kiongozi wa shirika la Sina Sod. Na sio hivyo tu, mnavyomuona huyu jamaa, huwa mimi namuita jamaa, ni mtani wangu, ni kaka yangu, ni mkubwa wangu. Yuko na kituo cha mayatima, analea mayatima zaidi ya 100 na Kagwema. Alitengeneza nyumba zaidi ya vyumba 100 kwa sababu ya mayatima wetu. Kimwona watamdharau. Mashariki wetu Buterere ana shule la msingi, tunasema masomo ya kizungu, shule lake huyu jamaa. Narudia kumuita jamaa, huwa kazi zake zinanifurahisha sana, na hata na akadhaminiwa kupewa kiongozi au uongozi wa kusimamia mambo ya afya kwanza. Nadhani mengi mtayaona, bali tutembelee katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika aya ambazo alizosoma, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wakina mama wakanyosha walimkubali kuwa Allah ndio Mola wao. Ya Rabbi, mwana mama wakanyosha, usidanganywe na kuletewa mapesa mengi ya kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika nafsi yako umeshamkubali kuwa Allah ndio wa pekee. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika muungano wenu nyinyi wakina mama. Hilo shirika la muungano na kiongozi ambaye mnaye, mimi namdhania kheri, kiongozi mwadilifu, nimeshatumika naye mimi mwenyewe. Huwa Mwenyezi Mungu amuhifadhi huyo mama kwa kweli, na msiwezi kumtoka nyuma Hajati Hanifa. Wallahi sijaona mfano wa mimi Mwalimu Masudi. Sio kusema kama namtapa kivile, namtapa kwa nini? Lakini mtu msifu kwa mazuri ambayo unayoyaona. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Tumemkubali kuwa Allah ni wa pekee, kisha tukawa na msimamo katika Uislamu wetu. Sikilizeni matunda ya mtu kumkubali Allah na kuwa na msimamo katika Uislamu. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kufa we mwanamama wakanyosha, utateremkiwa na malaika. Ya Allah, huyu malaika anakuja na sura ingine. Huwa mwanadamu utakuwa na hofu, utaogopa malaika anakuja. Ndio mara kwanza unakutana na malakul maut, ya ilahi, subhanallah. Lakini malaika anakwambia yani, alla takhaf, maneno mawili tu, usiogopi wala usihuzuniki. We mwanamama wakanyosha, wewe ni mwanaharakati, tena jivune ya kwamba wewe ni mwanaharakati wa kheri. Kuna wengi wameshughulishwa na dunia sana, wako duniani kimbizana na dunia, ila wewe mwanzo wa asubuhi 12 asubuhi mpaka saa hizi saa 3 bado ungali katika nyumba ya Allah, unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Allah tufishe katika radhi zake, tuomba Allah tufishe katika tauhidi, tusiache msimamo wa dini. Kila mama, sina mengi, ili sio wakati wa darasa, lakini insha Allah tutapata mawaidha na mna sifa ya kuniita Kanyosha. Natoka Buterere na kuitikeni wa mama wa Kanyosha. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.